Mwamba huyo hapa Mnyamwezi. Sasa unasemaje video mbaya kama hii? Yaani umekwanza ukisema video mbaya umetumia kigezo gani kusema video mbaya kama hii? Yaani ili useme video mbaya utoe na fact, useme video mbaya ina 1 2 3 1 2. Sasa ina ubaya gani? Sasa ina ubaya gani?
Nisikilize mimi nakwambia, Bob Shmurda hakuna msanii mle. Bob Shmurda hakuna msanii mle.
Sasa Bob Shmurda huyu ukimleta hata kidimbwi pale ukaweka matangazo hapa Dar es Salaam, kuna mtu anamjua? Hapa saluni yenyewe wote hapa vinyozi hapa hakuna anayemjua Bob. Wewe unamjua Bob Shmurda? Sasa hiyo kolabo gani? Sasa hiyo kolabo gani?
Hey hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
E bwana, jambo kubwa ambalo limeshangaza mashabiki wa mziki wa Bongo Flava Tanzania, lakini pia wadau wa mziki wa Bongo Flava Tanzania ni pale ambapo video ya mwanamuziki Harmonize ndani yuko Bob Shmurda, lakini pia Bien kutoka pale Kenya. Video bwana inazidi kupendwa, yani ngoma inazidi kupendwa na marapa wakubwa kweli kweli Marekani. Nikaona nipite mtaani, mashabiki wa Harmonize wanaonaje na wanajisikiaje ngoma ya Harmonize the way inavyokubalika na kukimbiza kwenye mataifa makubwa duniani. Kwa hiyo shabiki huyu hapa atazungumza maoni yake. Nini mtizamo wako baada ya kuona hii ngoma ama video ya Harmonize I Made It kuendelea kuvunja rekodi na kukubalika na mastaa wakubwa Marekani, au sio? Kwa hiyo shabiki atazungumza mambo mengi kweli kweli ndani ya PTV Tanzania, au sio?
Mwamba huyo hapa Mnyamwezi. Sasa unasemaje video mbaya kama hii? Yaani umekwanza ukisema video mbaya umetumia kigezo gani kusema video mbaya kama hii? Yaani ili useme video mbaya utoe na fact, useme video mbaya ina 1 2 3 1 2. Sasa ina ubaya gani? Au nikuulize wewe? Au
Watu wanakosoa tu kwa video mbovu hiyo.
Blaza, hakuna kitu ukafanya kitu kizuri kisikosolewe, na kikosolewa ndio vizuri. Yaani lazima ukosolewe vitu viende.
Ili ujifunze ndio.
Ya, yaani hakuna hata ingekuwa kimefanyika kama wanavyotaka wao, angetokea mwingine pia angekosoa. Kiko fresh, mimi nakiona kichupa kinyamwezi, sidhani kama kuna video kali kwa wakati huo inaweza kafika video kama hii.
Eh?
Video kali sana, hamna video kali inaweza kufika video kama hii.
Kwa hiyo kwa hizi video ambazo zimetoka siku za karibuni haziwezi kugusa kabisa.
Haziwezi. Hii ni international. I think hii siku ya kwanza wakati tunapiga interview ya kwanza niliwahi kukuambia kwamba target za Harmonize ilikuwa ni kwenda nje, kwenda mbali, kwenda value. Nafikiri sasa kwenye hii video umenielewa kwa nini nilikuwa nakwambia vile. Hii video imetarget yani kwenda mipaka ya nje, haja target Bongo. Hata ukiangalia watu kwenye video nini, unaona kabisa ni video fulani ina uhalisia fulani maisha ya chini nini, lakini unaona video imeenda mbali. Yani target yake ilikuwa ni kwenda nje kutoboa mipaka. Na niamini mimi amefanikiwa. Ya, amefanikiwa. Video inaenda mbali.
Unaona Bob Shmurda jamaa anaimba kwa furaha kweli kweli, Bob Shmurda huyo.
Jamaa anajua, wajua sasa hivi wasanii wa nje wengi wana target sana Afrika. Wanaangalia sana West, East, sana sana ni West na East Africa sana wanaangalia. Kwa hiyo anajua ngoma itampeleka mbali. Harmonize msanii mkubwa. Wakina Rick Ross wanamfahamu, wasanii wengi wa nje wanamfahamu. Yaani tuseme ni worldwide anafahamika Harmonize. Kwa hiyo mtu anajua naye itamuongezea mashabiki fano wa Tanzania ambao walikuwa hawamjui, wa East Africa ambao yaani kuna mashabiki wa Harmonize watakuwa mashabiki wa, wataongezeka kwa mashabiki wa nani? Wa Mnyamwezi. Na kuna mashabiki wachache watakuja kwake. Ya, kuna mashabiki wa huyu anaitwa nani huyu Mkenya mshikaji anaitwa nani huyu?
Beni huyo.
Beni huyu nani wa Sauti Sol huyu mshikaji naye kuna mashabiki wake naye ataongeza mashabiki kwa mshikaji.
Wengi wanamkosoa Harmonize kuimba Kiingereza kwamba Harmonize bwana anaimba broken, Harmonize anaimba Kiingereza ambacho hakijanyooka. Labda wewe unaizungumziaje hii?
Labda huyo naye hajui Kiingereza, kwa sababu kama unajua Kiingereza huwezi kumkosoa mtu anayejua Kiingereza. Hata kama anaimba broken, ni anataka kujua, anajifunza. So utakuwa umpe moyo, umsupport, umpe moyo, lakini sio kwa kudisi. Lakini mimi sijaona broken anaimba Harmonize, sijaona. Sasa sijajua waliosema watu wanamkosoa. Ukiona mtu ni unajua muziki kila mtu ana muziki kila mtu ana sikio lake. Mwingine akashazoea muziki wake labda wa Singeli. Kuna mtu wa Singeli ukimpa video kama lazima akukosoe.
Eh?
Sikuelewa mtu wa Singeli video kama atakukosoa.
Wewe Singeli hawezi kuelewa hii ngoma.
Kukosoa akashazoea bali ya sijui nini afu ukapiga ngoma kama hizi Unyamwezi atakuelewa wapi mzee? Hawezi. Hawezi.
Nadhani uliona maneno ambayo alizungumza Master J. Master J alisema kwamba Harmonize anafeli kwenye matumizi ya grammar, mambo ya kuongeza s mwishoni kwenye Kiingereza chake ambacho anaimba kwenye ngoma.
Mbona naye pia kuna baadhi ya maneno anafeli kwenye R na L. Sisi wenyewe kuna R na L.
Sio yeye tu, watu wengi tuna fail. Hata Master J pia tatizo hilo wanalo. Mbona hamna alomkosoa? Kuna mshikaji wangu mmoja siku moja kwa tunasikiza nyimbo ya Harmonize ilikuwa inaitwa, kuna nyimbo moja ilikuwa ile ya akinipenda Mungu inatosha. Sijui inaitwaje ile nyimbo amefanya yule dada. Yule mshikaji wangu akaniambia Harmonize kama kuna kitu anakitumia kinamfanya andike melody, basi kwa kitu anakitumia yani kiusahihi sana. Harmonize akiwa anachora ngoma zake, kama ni ngoma ya mapenzi, kama ni ngoma ya tuseme ya nini, ngoma ya kuelimisha tu kitu chochote tuseme ngoma yani ngoma zozote tuseme, huwa kitu kama kuna kitu anakitumia kinamfanya anaandika hizo ngoma, basi iko kitu kinamweka kwenye mstari. Harmonize akiandika ngoma yake, unajua hii ngoma kweli imeandikwa, yani ngoma kama ni ya kupari, unajua jamaa amekaa chini, amepoteza muda, amechora. Harmonize simsifii kwa sababu sio tu wapo wasanii wengi wanafanya hivyo, simsifii, lakini Harmonize ana hiyo kitu. Mimi na nyimbo moja ya Harmonize inaitwa Nitaubeba.
Nitaubeba.
Nitaubeba ile ngoma mimi okay, rafiki yangu akisiaga ile ngoma huwa ananikumbuka, mimi niliwahi kumdedicatea kwenye birthday yake, niliposti ile kivideo fulani afu nikaweka na sound ya back sound ya ile ngoma. Basi hata nikiwa naye akisikia tu nyimbo ananiambia nikisikia nyimbo nakukumbuka wewe. Ile ngoma Nitaubeba, ile ngoma imeandikwa mapenzi bro.
Nitaubeba.
Ile ngoma imeandikwa mapenzi kino. Yule jamaa anaandika. Yule jamaa anaandika kichizi. Simsifii yani kwa sababu yule jamaa anajua kuandika. Kwa hiyo kwenye masuala ya uhalisia nafikiri amejitambua. Ukishakuwa msanii tukao jitambue, ukifanya kazi yako, fanya kazi yako kiusahihi basi. Ukija kwenye masuala ya ngoma za kupari, jamaa anajua kuandika. Ngoma za hizo za lugha za Kiingereza, jamaa anajua kuandika. Za yani ngoma nyingi anaandika jamaa. Jamaa anaandika of course. Tumpe mashavu yake, shout zake, ameupeleka mziki mbali, amewapokea kaka zetu walipoishia, wapo wanapambania naye amepokea kijiti na amewasaidia nguvu, mziki unaenda. Tumpe mashavu yake, anajua mziki.
Kwa hiyo Harmonize kapokea kijiti.
Kwa kaka zake. Kwa kaka zake wali pushi pushi, wakina Diamond amepeleka mziki, wakina Ali ya kuwepo, amekuja, amepokea kijiti, amekipokea kwa staili ambapo amewaheshimisha waliomvuta, akuangusha, ameenda pengine wakutegemea hata walipoanza angefika, amefika sehemu ya mbali sana Harmonize.
Wengi walisema tutaona huyo ameondoka kule kwa Bigi kule, haiwezi kukwenda popote huyo.
Ameondoka kwa Simba, ameondoka kwa Babu Tale, ameondoka kwa Mkubwa Fella, wale ndio wenye muziki wao. Unajua ukiwataja watu watatu mzee, ukitoboa wewe Babu Tale, Fela, Salama, au mzee ukitoboa mbele ya hao watu watatu uwe kidume. Lakini amepenya, ametoka na vita kubwa kabisa, amepambana, nilipe nilipe hivi na hivi, yeye amejitahidi, amelipa, uno limetoka limeenda. Harmonize yule pale mpaka leo yuko wapi sasa hivi?
Mambo ya nilipe nisepe.
Akalipa akakata kibunda, na alivyotoka yeye watu wakapoa. Kaka zake wenyewe walivyotoka wanamwangalia tumuone ataishia wapi. Wanashangaa na ndo mangoma anaje kuyatoa. Wabaki huko akaanza kuwapigia mapiano, wenyewe wakafuata, akaanza kuiga kwa teacher mwenyewe, akamwambia njoo, mimi ndo teacher ya mambo. Wakapiga madude ya mapiano, sasa hivi ndio nyimbo zao zinawapeleka sasa hivi, si mapiano ndio nyimbo zao. Lakini aliozivuta wa kwanza mapiano Bongo nani? Konde ndo kaanza ile ngoma ya kwanza ile. Kuna ngoma fulani ilifanywa na wale nani wale tu nani, alifanyaga remix ile.
Hii hapa ya Mandakiwe of course.
Kiwa nikisha leo alipiga, alifanya kama remix fulani. Akapiga nyingine teacher ile akapiga, watu wakaiga. Watu wakaanza na ngoma ngoma akaenda fresh. Umeona Alikiba, unamwona Diamond, wale wana timu zao. Wana timu wale. Wana timu zao, wana mashabiki zao, wanashindana. Lakini Harmonize ana mashabiki yake peke yake. Yaani mashabiki wake hawana noma, wao na yeye tu wamemshikilia Harmonize, Harmonize. Kwa hiyo hafanyi muziki kwa stress. Anafanya muziki kwa kazi kama kazi. Tofauti na wengine muziki wanakuwa na stress, wanagombana na wafanyakazi wao, unaingia studio unakuta ngoma imerekodiwa na verse mbili, ngoma imeshakamilika, nakwambia huyu mfute nitakuwa nikae mimi. Hii hit itaenda mbali, mtu anaforce analazimisha aka yeye kwa sababu anajua ngoma itaenda. Lakini yeye Konde ana hizo. Ukiangalia Konde hajaiti kwenye ngoma collab mengi, ameiti kwenye ngoma zake. Yaani atumie ategemee collab ndio imtoe, ngoma yake ndio inampeleka. Collab atakufanyia wewe uende, sio yeye. Kuna wengine kazi tunajua makolabo manini hivyo yani.
Sawa. Sasa hivi goma kama hivi limeshatoka na ukiangalia Bob Shmurda anashirikiana na marapa wengi sana. Yupo Meek Mill, yupo DJ Haridi, yuko P Diddy. Wote hawa wamemfollow Bob Shmurda na ngoma wameona. Kitu gani ambacho huenda kikatokea katikati hapa?
Ni inawezekana ikatokea collab, unaweza kaomba collab kwa Harmonize, unaweza collab kwa yani tayari kuna cycle ishatengenezwa, chochote kinaweza kutokea, anything can happen.
Kwa hiyo tusubirie. Na muziki tunataka muziki, muziki ni connection. Hapo kuna connection imeshatengenezeka baina ya watu uliowataja. Kwa hapo kuna connection imeshatengenezeka. Usishangae siku muona Bob Shmurda anapiga collab na mtu mwingine hata wa Bongo au hata hao waliomfollow mmoja wapo, au Harmonize anachukua anapiga collab na Ricky, kwa sababu Rick Ross unajua anamkubali Harmonize, alikutaja list ya wasanii wake anaowapenda. Bongo alimtaja Harmonize na Mama Samia, kama ulionaga ile interview iliendaga, yes. Kwa hivyo yani tutegemee vitu, muziki ni connection, connection ishafumuka tayari. Kwa hiyo tusubirie tu maajabu mengine.
Maajabu mengine huenda yakatokea hapa.
Yeah, kushangaa Harmonize ngoma tu ni mbele tu, ngoma tu mbele. Ukimpata Bongo collab ya mbele inabidi uje utubu sana. Lakini pia Mnyamwezi ana noma, hata ukitaka collab pale na kuangalia anafanya, mbona anafanya collab na watu wengi tu.
Tutegemee kuona hii ngoma inamletea tuzo Harmonize, ama hii ngoma itampa tuzo Harmonize kama tuzo za BET, Grammy na tuzo nyingine ambazo zinatolewa huko nje kwenye mataifa makubwa.
As you told before, niliwahi kukwambiaga, ulishaniulizaga pia swali kama hilo nikakujibu, nikakwambia naiona huko. Kwa sababu ni ngoma target zake unajua kwenye angekuwa ametarget tuzo za Bongo angeimba Kiswahili mwanzo mwisho. Bongo tuna tuzo pia, tuzo zetu za nyumbani hapa. Lakini ametarget kule, ndio maana ngoma imeenda, ametoa na msanii mkubwa, kwa hiyo usishangae ngoma ikaenda. Na naiona huko. Sijui ikiingia kwenye categories mimi naiona huko anaweza kaleta tuzo nyumbani.
Category.
Ikiwekwa kwenye categories yote mimi naona anachukua tuzo.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.